MPs wengi, by the way, hapa hivi nje walikuwa wanaenda one term officially. Sasa hivi wameanza kujirudia rudia.
Kiambu ni one term.
So by the way, Kiambu UDA will be wiped out.
Kiambu ni one term.
UDA will be wiped, UDA kuna wenye watabaki kadhaa.
Kiambu ni one term.
Kama sasa hivi wenye unasemanga unaweza pata kama mtu kakanu mahali.
Kamoja tu hivyo.
It will happen like that in Kiambu.
Yes.
Kwa sababu sasa Kiambu kama hauna watu, you'll have to do the politics of money. And the politics of money is expensive for MPs and MCAs.
It is very expensive. Can they afford?
So hata unaona introduction ya new candidates wa nini? The introduction of new candidates wa UDA in Kiambu. Una note venye wana limp, venye wana struggle. Ukiangalia mtu kama Kogi. Kogi asipongojea siku yenye president anakuja.
Koge is a joker.
Asipongojea siku yenye president anakuja, waende kanisa na yeye Kiambu.
Yani Kogi alipewa chance pale JCM aongee.
Ay, a very weak guy.
Kogi anapewa chance, opportunity aongee, aongeleshe, and the way JCM is big. Na iko Kiambu. Kuliko aambie watu chenye atafanyia watu wa Kiambu akiwa senator, yeye anaombea basi mayouth wa JCM. Yani my MPs wa Kiambu surely.
Aya, by the way, hata kama Kogi was not supposed to be a discussion.
Ai. Yeah.
Kogi hata yeye mahali amekaa chini anafikiria anataka kuja kufanyia nini Kiambu. Kwa sababu the guy is clearly clueless. Kogi is very clueless.
Kogi hata MCAs pata.
Kiambu hakufai kukuwa na siasa ya ati kwa sababu Karungo alikuwa nini senator wa UDA na UDA wamepoteza senator to the opposition.
Ngoja
Ati let's just replace it. To replace, you replace with someone with brains.
Mimi nakwambia Kogi hata MCA hapati. Unaona MCA?
Yeah.
MCA hapati. Kogi.
Ai, mimi,
Ati sasa ati
hata unashindwa tu venye unaweza sema kuhusu Kogi juu kwa sababu
wacha ni Kawanjiku alikaa tu chini akatulia akaona apush Alice Ng'ang'a kama governor na Kogi kama senator. And he's very serious. Kawanjiku
Mi nikiangalia mtu kama Kawanjiku, naweza sema Kawanjiku ni wale politicians wanakuanga overexcited na kukua kwa center ya politics. Kawanjiku hata ukimuona ameketi kwa meeting za siasa, ukiona tu venye anareactia mtu mwenye ako kwa podium, you can tell that that is not a serious politician. You can tell venye wanamuitanga tu, venye ulikuwanga unasikia wakimuitanga. Kawanjiku hata ukimuona venye, ukisikia venye huwa ana support nani Alice Ng'ang'a, zile vitu zenye huwa anasema kuhusu Alice Ng'ang'a, anasemanga ati sahi it is time Kiambu akuwe na governor. Wewe unataka kuniambia ye mahali yako haonangi kazi yenye inafanywa Kiambu yenye anakompea, anaona ati Alice Ng'ang'a ndio anaweza kuja fanya hiyo kazi. Alafu Kawanjiku is also another person mwenye ni wale wanakuanga excited kwa sababu wako close to the president. Ni kwa sababu ati wanaweza access State House, ni mse president akikuja mahali atakuwa recognized nini nini. You can tell that he's just excited. There is nothing more. Ni mtu tu ako excited, kukaa tu amechekacheka tu hapo kila saa. Nothing. Hakuna kitu more from
Sasa akaona tuletee Jokopai mwingine anaitwa Kogi. But Kogi is a Jokopai boss.
Kogi nayo that is a miss. And of course hata yeye mwenyewe amejua. Na and you cannot bank on the president's popularity ati kuchukua kiti ya senator Kiambu.
Uongo.
Itakuwa ngumu sana. Unajua hata Karungo alihitaji kuonyeshana some brains ndio aingie Kiambu.
True. True.
Aya, kuna mwingine pia nimeona she has found a new lifeline. Mtu anaitwa Wamuchomba.
Nani huyo?
Wamuchomba amezurura akazurura alafu akarudi tena UDA.
Atatoka tu tena.
Na sasa naona anafanya zaidi tangu hizi meetings za kupopularize party.
Ako peke yake ama juzi walikuwa na Ichung'wah nini Githunguri.
Sasa ako peke yake, mimi sijui ni nini, but when unasema tu UDA inaisha huko Kiambu.
Juzi walikuwa na Ichung'wah huko kwake Githunguri. Hata wa camp kwa ground kila siku.
Last time nilikwambia vizuri wewe, yeah? Sahii enda kwa mama mboga. Talk about hiyo vitu zenye hawa Ruto alikuwa anasema sijui bottom up. Enda kwa soko. Enda kwa mtu wa bodaboda. Go to these common people. Uhuru, sorry. Ruto promised to put money in people's pockets. Sahii wasee wanalia about economy. It's unbearable. Biashara zinafungwa. Kila mahali biz zinafungwa buda. As in, school fees ndio hiyo ni shida. Hao sio mashine kumanage CBC. Nothing is working. And then someone still thinks that ground ni ya UDA in Kiambu or hata in the matter or in any part of this nation. How?
Listen, an example fulani napatiwano juzi kwa Senate.
How? Yeah.
Unasema aje? Unaleta youth pamoja wengi, unawapatia kila mtu 22K. Unawaambia endeni muanzishe biashara.
Yes.
Youth mmoja anasema acha nifungue place ya pool. Anafungua mahali kwa pool, watu wa kucheza pool. Hiyo masaa ya jioni vijana wako mahali ndani kausiku wanacheza cheza tu pool yao, wanacheza pool.
Yeah, but wewe umetulia, yes. Yes.
Askari wanaingia wanawanyorosha, wanawalalisha chini, wanawanyorosha kuwanyorosha,
Yes. Lakini si ni Singapore tunaenda.
wanawafukuza. Alafu hakuna askari hata katikati yao, askari wote hakuna hata mmoja alishikwa.
Nothing can happen.
Hakuna mtu mwenye anajua hata what happened there. Alafu mtu anasema aje ana empower youth.
Uta empower youths na biashara zenye unaweka zinapigwa.
Mi kulingana, sitaki kusemekana ati sisi ni watu negative. But hiyo nyota, I guess only 2% of that.
Ya Ruto nayo iko chini.